Kuna tofauti kati ya maonyo na hukumu. Haleluya. Maonyo ni kutoa tahadhari au kukataza jambo hatarishi kabla au baada ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Maonyo, unatoa tahadhari au unalikataza jambo kabla au baada ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaonywa? Dhumuni ni kurekebishwa pia tabia, kurekebisha tabia kwa upande mwingine. Maana yake, kama mimi kuna mambo ambayo ninaenda sivyo, yamkini inawezekana nikawa nimetenda dhambi, bado Mungu ametupa nafasi ya kuonywa. Hatuhukumiwi bali tunaonywa. Yaani inawezekana jambo limeshatokea, kama ambavyo ninasema unaweza ukaonywa kwamba kuna jambo linatokea mbele yako au limeshatokea, basi bado Mungu ametupa nafasi kama wanadamu kwamba tuonye au tukuonye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna tabia kila unapoenenda maisha yako katika wokovu, bado hizo tabia, basi Mungu ameruhusu, ameachilia hicho kibali watu wakuonye. Inawezekana ni wachungaji, inawezekana ni viongozi wako, inawezekana ni wazazi wako, inawezekana ni watu mbalimbali. Mungu anaruhusu na neno limeruhusu kwamba tuonyane. Kwa hiyo tuwezi kukuacha ukaendelea vile ulivyo kama hatutakuonya. Neno la Mungu linasema lazima tukuonye, ila hatukuhukumu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumhukumu mwenzie, na hatuwezi, si kwamba hatupo, tungeweza kulitumia tu neno kwa sababu neno la kuhukumu lipo, lakini hatuwezi kuhukumu kwa sababu ya upungufu wa madhaifu yetu. Ndiyo maana Yesu Kristo alitunyang'anya hiyo nafasi, akaiacha mikononi mwake ili ibaki kwake, kwa sababu ilionekana kutokana na udhaifu wa mwanadamu. Wakati mwingine tulikuwa tunahukumu kimakosa, lakini ametupa nafasi ya kwamba tuonye, tuwaonye, tuonywe. Mimi nionywe, haijalishi umri wangu, haijalishi nafasi yangu, yatupasa tuonywe, kwa sababu kuonywa pia yanalenga kumjenga mtu. Maonyo yanalenga kumjenga mtu. Ukiona mtu anakuonya, maana yake anakujenga. Ukiona mtu anakuonya, huyu mtu pia anakupenda. Mtu asiyekupenda anakuacha upotee, anakuacha uende katika njia zako, lakini mtu anayekupenda anakuonya. Kama ni mumeo anakuonya, kama ni mkeo anakuonya, kama ni watoto baba anakuonya. Baba naye ana watu ambao wanaweza wakamuonya kutokana na mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Maonyo yanalenga kujenga mtu. Ndani ya maonyo kunaonyesha nia ya upendo ya kumsaidia mtu. Una shauku, una kiu, unahitaji kumsaidia mtu, huhitaji apotee, unamuita, unamuonya. Umesikia habari ambayo ni mbaya, ambao hiyo inaweza ikampoteza, inaweza ikaharibu wokovu wake. Mtu mwenye upendo hamteti pembeni, hamsemi kwa watu, ila anamuita, anamuonya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya maonyo Kunasaidia kuzuia jambo lisitokee. Inawezekana kuna jambo lilikuwa limekusudiwa kutokea juu yako, kuna uovu ulikuwa umekusudiwa kutokea juu yako. Unapoitwa ukionywa au ukinionya, maana yake maonyo yana nguvu ya kuzuia lile jambo lisitokee. Yamkini ulikuwa umekusudiwa kuingizwa katika uovu, ulikuwa umekusudiwa katika kutaka kutenda dhambi. Maonyo unapoonywa yanazuia wewe usitende dhambi, yanazuia wewe usitende uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuitazame hukumu, lakini leo nitaongea zaidi katika maonyo. Hukumu ni kutoa uamuzi wa mwisho au adhabu baada ya tukio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu ni kutoa maamuzi. Yaani hapo unatoa maamuzi kwamba hili kweli tumekubaliana kwamba limefanyika na ni uovu. Sasa huko tunatoa maamuzi, na maamuzi yakitolewa, hukumu huwa ina adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hukumu nia yake inalenga kuadhibu au kubainisha kosa. Unathibitishiwa kwamba hili kosa umelifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu inaamua, inamhukumu mtu moja kwa moja. Yaani hukumu unapoitwa, manake wale wanaokuhukumu wameshajiridhisha, wameona ni hakika, yani hawana mashaka, wanaitoa hiyo hukumu. Maana yake baada ya hukumu kuna adhabu, ni maamuzi ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.